Plani zangu pia ni kuwa na ofisi kila mkoa, yaani kila mtu aipate ile ladha ya Cutting Master.
Ndio. Sawa.
Lakini bado haikunifanya mimi bado niendelee kuwa tajiri. Lakini kwa sababu nimeshaaminika sana kwenye engo ya cutting, ninatarajia kuja kufungua shule ya watu kujifunza kunyoa.
Yes. Yes.
Unanielewa? Eh? Alafu pia nina ratiba pia ya Mwenyezi Mungu akijalia niwe na duka la vifaa.
Yes.
Lakini miongoni mwa ndoto yangu kubwa, haijalishi itanipa pesa au haitanipa pesa, lakini natamani sana kufungua shule kwa sababu mimi ni shuhuda wa maisha yangu na maisha ya vijana wengine ambavyo nilivyowasaidia kutokana na yani kupata ajira ya kudumu, watu kuendesha maisha yao kwa sababu ya nini?
Ndio. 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 Ndio.
Ya kazi ya kunyoa. Kwa hiyo naamini nikifungua shule ambayo itakayowafundisha watu kunyoa, kwanza nitapata pesa, ukiacha nitapata pesa, pia
Ndio. Ndio.
nitatengeneza ajira nyingi sana kwa vijana, kwa sababu ndo pale pale kwenye ndoto zetu zile za kwenda kufungua maofisi kila mkoa.
Ndio.
Ili ufungue ofisi kila mkoa, lazima uwe na vinyozi wa kutosha, au vinyozi ni watengenezaji, ndio hao ndio watengenezea sasa mazingira, kuwe kuna shule wanalipia ada kidogo tu, mtu kamaliza hata form 4 ndio, au amemaliza darasa la saba, au alikuwa anafanya hata bodaboda akaamua kuchange fani.
Yes. Ndio. Ndio. Yeah. Yes. Yes. Ndio.
Inawezekana, kwa sababu si fani yetu sisi, unaweza kujifunza na ukaweza, ni kama gari, lakini itakuwa upende, unajua.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo mimi miongoni mwa ndoto yangu kubwa ambaye natamani hata serikali pia inisupport ni swala la kufungua shule ya kujifunza kunyoa, sababu na wanafunzi wengi ambao wametoka kwenye mikono yangu, nimewafundisha mwenyewe, wamekuwa.
Ndio. Okay. Ambapo wewe sasa hivi unasema street education ndio umekusababisha ufikia hapo ulipofika. Yaani kwa maana kwamba kwa mfano ungekuwa umekaa darasani unafundishwa hivi, labda usingepata mafanikio uliyopata leo.
Iko hivi.
Umeyapata street, umepata mtaani, kwenye hustle zako hivyo.
Yeah.
Kwa nini unafikiri kwamba unataka utengeneze shule wakati wewe mwenyewe ni mtoto wa kitaa, umekuwa kwa kutokea kitaa?
Asante sana. Umeona mkuu. Mimi nilivyojifunza funza kunyoa nimepata tabu sana, nimeteseka sana mpaka kwa mimi kujua kunyoa.
Ndio.
Jambo la kwanza.
Ndio.
Yaani nimeteseka mno mpaka kujua kunyoa kwa sababu nimeshakaa na watu ambao hawajui kunyoa.
Ndio.
Mimi ndo nikawa bora.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa bora unapata vita zinakuwa nyingi sana.
Vita zinakuwa nyingi.
Mimi nishakaa na mtu ambaye ndo alikuwa ananifundisha kunyoa, lakini ana tabia mbaya ambazo zile ambazo kibinadamu hazivumiliki, sio?
Ndio, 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 ndio.
Mnaingia ofisini wote anakununia, mnafanya kazi ofisi moja lakini mtu kanuna.
Ndio. Ndio.
Unajua mtu ananuna hapo mpo ofisi moja.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo zilikuwa changamoto ambazo nilizokutana nazo nyingi sana. Lakini kwa mfano sasa hivi mtu anayejifunza kutoka shuleni kwanza amelipia kujua alichoenda kwamba anakuwa amelipia kabisa kwamba mimi naenda kujifunza kunyoa.
Ndio. Ndio.
Ukijifunza kunyoa, wakati unajifunza tu wenyewe pia unaweza ukawa unapata na pesa, kwa sababu wakati unajifunza tunakuwa unamnyoa mtu, unatoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza unapata kwenye hela za nauli, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Halafu pia licha ya hivyo, mtu ambaye amesoma amesoma tu kaka.
Ndio.
Kwamba mtu ambaye amejifunza anakuwa anajifunza zaidi. Mimi namfundisha mtu namna ya kumaintain biashara, namna ya kumaintain mteja, yaani namfundisha mpaka na customer care.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiacha pale customer care, kama wewe unataka ujifunze kunyoa ili ukafungua saluni yako, ruksa.
Ndio. Ndio.
Unataka ujifunze tu ili ukaajiriwe, mimi pia naweza nikakuajiri kupitia ofisini kwangu.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, naamini sana kutoka kwenye mikono yangu mwenyewe.
Ndio, ndio.
Vinyozi wengi hawajui kunyoa.
Ndio.
Hilo ni jambo lingine kabisa.
Ndio.
Vinyozi wengi hawajui kunyoa. Wao wanaamini wanajua kunyoa, lakini hawajui kunyoa.
Ndio.
Kwa hiyo najua nikiwapa mimi mafunzo itakuwa no.
Kwa mfano mimi najua, mimi naamini ambacho najua kinaweza kukutoa, nakijua. Hai, kwanza nianze na branding. Mpaka leo wewe ni kinyozi branding wise. Wewe ni kinyozi wa celebrities.
What?
Wa celebrities.
Yeah.
Wewe ni kinyozi wa watu maarufu, celebrities. Watu maarufu mnachokifanya ni kubebana. Wao hawakulipi that much, lakini na wewe huwalipi kukupeleka mambo yako. Ndio maana wote tumekujua mitandaoni na nini na nini. Kwa hivyo watu maarufu walivyo wanakusaidia promotion.
Wewe kufika sehemu.
Wanakusaidia promotion. Na ndio wamekusaidia leo watu wanakujua Cutting Master vitu wa namna hiyo. Lakini Ukitaka kupata hela kwenye kunyoa, unatakiwa kunyoa watu wenye uwezo na status.
Watu
Kwa mfano niseme kwamba sasa hivi mimi ni kinyozi wa GSM.
wenye
Sasa hivi mimi ni kinyozi wa waziri wa fedha. Sasa hivi mimi ni kinyozi wa makamu wa rais. Umeelewa vizuri? Yaani hao ambao wao kwa brandi zao, kwa mfano utaenda kwa GSM nyumbani, unaenda pale ananyoa yeye na watoto wake, anakulipa milioni 3, unaondoka zako.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Unaondoka eh.
Unaenda unamnyoa makamu wa rais hapo, ananyoa sana watoto wake, hataki waende saluni na nini na nini, unapewa hapo milioni 1.5, unaondoka zako.
Unaondoka zako, ndio nakuelewa.
Unaelewa vizuri? Wale watu ambao they can pay, wana uwezo wa kulipa, yaani kulipa sio hadithi.
Edo, nipe mashine ndogo.
Wale kwenye
Mashine ndogo.
kulipa hawakusaidii tu kulipa, lakini wanakusaidia kuaminia, kuaminiwa.
Wanakupa
Yaani mtu kuaminiwa, yes, mtu anasema kwamba fulani bwana ananyolewa na Cutting Master.
kuaminika. Na mtu
And so hiyo itakutengenezea ile element ambayo utafika kwenye hatua ambayo unasema kwa kweli mimi sasa hivi
nimepata.
yani mkuu wa wilaya ili asubiri foleni ambayo nikamnyoe makamu wa rais, nikamnyoe wa waziri wa viwanda na biashara, niende mpaka nipate huo muda ambao sasa nitaenda kumnyoa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kwa kweli itabidi wasubiri mno, kwa sababu inabidi kwanza wakubwa wote nimalizane nao.
Ni ngumu. Ndio.
And so mtu anayetakiwa apate hiyo platform ya kunyolewa na Cutting Master anatakiwa ajue kwamba kwa uwezo wake huo mdogo minimum kiwango cha kunyoa ni 300,000. Yani minimum kiwango cha kunyoa ili astopishe vitu vyake aje akunyoe ni 300,000. Na itabidi uweke appointment.
Na mimi naweka appointment ya mapema.
Wewe unaweka appointment kwa mimi nitanyoa tarehe fulani hivyo. Hiyo ndio ya kwanza, kwamba kama nikupata hela kwa maana ya kunyoa, kwa ajili ya kunyoa. Hiyo upande mmoja.
Nakuelewa mkuu.
Unaelewa vizuri? Huo upande mmoja. Lakini mimi ukiniuliza hivyo vitu vyote hivyo vinakusaidia kupata jina na kupata soko la peke yako.
Sasa ujue
Lakini mimi ukiniuliza, ongea kwanza la viongozi, kama unataka kucomment kwa hicho cha viongozi. Na kama unataka kucomment cha hicho cha matajiri na viongozi, mimi sichongagi huko nyuma.
Okay. Kwa nifute tu.
Yes. Futa. Unaona?
Kwa hapo unajua
Kwenye hilo la matajiri na viongozi unataka kusemaje? Kabla sijaendelea.
hapo kwanza kabla hujananili hapo kwa matajiri hapo na viongozi, kwanza kabisa ndio ile thamani tunayoitafuta.
Ndio. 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 Ndio.
Mimi nilishawahi ninaitafuta thamani ya vinyozi mpaka leo, yaani bado ninaitafuta thamani ili tuweze kufikia huko, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Na tunachoshukuru siku hizi pia viongozi wengi ni vijana.
Ndio. Ndio, ni kweli.
Wao vijana hao unakuta wana vinyozi wao, si ndio?
Ndio.
Ambao wao vinyozi wao ndio kina sisi labda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye ili hiyo safari ianze ni lazima upate connection ambayo
Ndio. Itakakupeleka huko, ndio.
itakayokupeleka huko.
Ndio.
Kwa mfano labda nimemnyoa mkuu wa wilaya akapenda, akakutana na mbunge wake.
Ana recommend kwa mkuu wa mkoa kwamba na kinyozi wangu mshikaji wangu fulani bwana ukanyoe. Ndio.
Hapo siku hizi pia dunia si imeenda mbali sana.
Ndio.
Siku hizi mtu anaenda kufuatwa nyumbani. Umeona siku hizi kuna mashine za kuchaji badala ya kuwa unakuwa tu unachaji mashine yako unanyoana hivyo.
Ndio, ndio. Yes, yes. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile taaluma ya kuwa watu kuwafuata manyumbani
Ndio.
inazidi kuja kwa kasi sana.
Ndio.
Na inanivutia pia na mimi.
Yes.
Natamani na mimi pia niwe hivyo.
Yes.
Niwe hata na kale kagari kale kwamba bana Cutting Master ndo anakuja hivyo.
Yes, yes, yes.
Kuna ile gari ile ambayo ni ya cutting kabisa.
Ndio.
Hiyo ni miongoni mwa vitu ambacho nachokitamani sana pia kuwepo nacho.
Ndio.
Na kuwepo na gari yangu ambayo labda ipo full cutting, yani ndani ukiingia hapo ni tayari umeshaingia salon.
Yes, yes. Ni saluni umemaliza kazi. Yes. Sawa. Sasa hilo sasa turudi kwenye mimi ninapoamini kwamba unaweza kupata pesa ni wapi. Sasa mimi nikwambie wewe kama kijana, hela hutopata, huwezi kuwa bilionea kwenye kunyoa.
Kabisa.
Unaona vizuri? Kama tunataka upate hela,
No.
wewe unatakiwa kuwa Consultant wa